Vipi watu wangu, saizi yani mambo ni kuchemka kuchemka, alafu story inakuja. Hiyo story tu ya Becca bado. Becca nataka kuelezea chenye kilifanya before tuanze kumtrace venye kulienda. Becca alikuja akatafuta, alikuja akapatana na Best. Best akakuja akamuadvise akamwambia ukizima simu na ukuwa utumii line yenye imerejistiwa na nini yako, watu itakuwa ngumu sana kukutrace. Okay, fine. Alipata idea, idea nayo ilimsaidia nayo si tafadhali. Na idea kumsaidia akakuja the same same thing, the same same lady akakuja akamwambia wakuje Kisii. Akuja amuonyeshe place yenye atachanganya Eugene. Eugene asahau na mali yake na watu wenye wanajaribu kufuatilia hiyo story wasahau. Yaani kila kitu iende chini ya maji. By the way, hiyo kitu ili work sababu first time kuna Eugene kuna time alinipigia simu Eugene akaniambia, "Hey bro, vipi? Uko wapi?" Nikamwambia niko mtaa. Akaniambia mimi kuna kitu nataka kukuambia, sijui kama uko free. Na kama uko free niambie nikupigie time nyingine. Kuna kitu nataka tuongee. So mi sababu okay, nilikuwa kwa barabara hiyo siku sitasahau, ikabidi nikaweka gari kando, nikamwambia bro niambie, sababu kitu ya kwanza kila mtu Eugene ni ule msee ametulia. Alafu kitu ingine ilikuwa inampea worries ni time yake ya kurudi majuu. So mi nikamwambia bro, wewe niambie ni kitu gani yenye inakupea stress ama ni kitu gani unataka kuniambia? Akaniambia bro, nataka tu tuongee kama brother na brother. Nikamwambia sawa bro, niambie. Nitakusikiza. Sababu alikuwa sijui ni kama aliona ngumu wa kupigia PL ama Ray. So akaniambia bro, si kwa ubaya but mi hii story na Becca nataka kuachana nayo. Hey. It was like bro, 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 bro. Aje, story ya Becca unataka kuachana nayo aje? Akaniambia hapana, unajua nimeona imeniwestia time. Alafu bado vitu zenye napaswa kupata kuna venye zinanipeleka hivi, alafu napaswa kuanza life ingine ndio at least hata nikirudi majuu nikuwe niko stable. Nikamwambia bro, hata kama unataka kuanza life ingine, hii pesa yako na mali yako yenye iko na Becca ni yaani huruhusiwi kuiacha tu hivi hivi. So mi nikamsikiza, nikamsikiza, nikamsikiza. Huyu jamaa nikajua huyu jamaa kuna kitu fulani. Kuna kitu iko pahali na ajielewi, hawezi elewa nini inaendelea. So akaniambia bro, mi hiyo tu ndio kitu nilikuwa nataka kukuambia. Nilikuwa nataka tu ku give up na hii life. Niachane na story na Becca, pesa yenye alikula wacha ibaki hiyo sababu hakunikata mikono. Pesa nitaenda huko na nitatengeneza, hata kama si hata nikiwa huku bado nitatengeneza pesa ingine. Nikamwambia okay, yeah, mtu the moment hata mtu akikuibia na hajakukata mikono na miguu bado tu utatafuta pesa ingine, lakini hiyo ni pesa mingi bwana. So mimi nikafuatilia, nikafuatilia, nikamwambia hebu nipe dakika tu kidogo nitakupigia. So mimi mtu wa pili kupigia nilikuwa daktari. Nikamwambia mimi nikapigia daktari, alikuwa ameshikana. But nikamwambia ni emergency, kuna kitu nataka kumwambia. Daktari hakulenga, akaniambia niambie mwanangu. Nikamwambia swali ya kwanza kumuuliza nilimuuliza, Eugene amekupigia simu? Akaniambia hapana. Nikamwambia amenipigia simu but vitu zenye nasikia akiongea kuna kitu hapa sielewi. Na yani ni vitu mingi but story yenye amenipea saa hii daktari mi sielewi. Akaniuliza amekuambia aje mwanangu? Nikamwambia Eugene kuna place imefika saa hii anataka ku give up. Na anataka ku give up na story na Becca, aachane na yeye. Becca afanye mambo zake, yeye afanye mambo zake. But nikakuwa zile hapana, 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 hapana. Hii kitu tukiamua iache hivyo kuna venye. Daktari akaniambia hebu kidogo niangalie nini shida. Hey. Daktari aliniambia nimpe like 5 minutes.
Hata sikukata simu, aliniambia usikate simu. Na dakika zenye alikuwa amenipea hata hazikuisha. Akaniambia, mwanangu, kuna kitu nimeona hapa. Rebecca kuna place yenye ameenda kuchanganya huyu jamaa. Ako kwa mganga na vitu zenye anatumia, anataka Eugene asahau na pesa yake na achane na kufuatilia hii story, na pia nyinyi mwache kufuatilia hii story, sababu akishaamua, akishasema hataki story yako ifuatiliwe, ataachana nao. Nikamuuliza daktari sasa venye tumeng'ang'ana mpaka imefika place yenye yani nikaa tuko karibu apate mali yake, itakuwa aje? Daktari kitu yenye aliniambia usijali, wache hii story nitahandle. So mi after hapo nilipigia tu Eugene direct nikamwambia, bro, hii kitu yenye unajaribu kunielezea hii si, kuna kitu yenye iko pa, yani kuna kitu umefanyiwa ni vile huwezi ijua. So mtu wa pili kupigia alikuwa PL. PL nikampigia nikamwelezea. Uzuri alikuwa na Ray. So nikawaelezea venye huyu jamaa amenielezea. Ndio sasa tukaamua to meet tuongelee hiyo story. Tukameet tukaongelea hiyo story, daktari tukanini. Daktari yeye alikuwa tu kwa harakati zake. Daktari akakuja naye akatuambia kuna place Becca ameenda. Na mganga mwenye ameenda kuna vitu zenye anajaribu kumtumia ndio asijue pahali yako. Yaani story yenyewe ikakuwa yaani inatuchanganya, tunashindwa sasa ni aje, ataenda wapi, ni wapi hapo. Akatuambia hii ni kitu kidogo. Ameenda kwa mganga na bahati mganga mwenye ameenda hawezi nishinda nguvu. Huyu nitadeal na yeye tu, hii ni kitu tu kidogo. Watu wangu, mambo ikachemka. Na hapo tu ndio daktari alitupea, akatuambia anatupea surety ya 2 days. Na after 2 days tutajua pahali Becca ako na tutamwendea. Watu wangu, nataka kumaliza hii video sababu ya shughuli. Na nataka kuongea na mademu wenye wako majuu, jamaa wote mwenye ako majuu, please, ukiamua kufanya project yoyote, hata sijui, yani sijui nitakwambia aje, sijui nitakwambia uamini mamako, uamini babako, brothako, sistako, sababu bado hata wazazi bado tu kuna venye wanga wanatuosha. So in short, wacha niseme hivi, kama uko majuu na kuna kitu wewe wanga unatamani sana, kama ni kanyumba unataka kujengewa, kama ni kang'ombe unataka kununua, kama ni kashamba unataka either kukanunua, please keep your money. Weka pesa yako, utakuja Kenya. Huwezi kaa huko miaka yote na vitu zenye ulikuwa unatamani, ukikuja Kenya utakuja wewe mwenyewe uende ujinunulie. Hakuna haja ukae huko nje hiyo miaka yote. Time yenye unakuja Kenya unakuja unapata disappointment mpaka kichwa utasikia ni kaa inaruka. Sababu kuna watu wengi wanakapitia hapa nje. So please, weka pesa yako. Pesa ni yako, si yangu. Siwezi nikaanza, najua kuna wengine wako zile sasa huyu anatuambia nini? Pesa ni yangu, nitafanya vile nataka. Yes, pesa ni yako. Siwezi simama hapa nianze kukuelezea venye utafanyia pesa yako. Siwezi kukupangia mipango yenye utafanyia pesa yako. Wewe ukifeel naongea shit ama ukifeel ni kitu yenye nakwambia hapa ikusaidii, please end month tuma pesa mwenye unatumia, lakini ukijua siku yenye utakuja Kenya mambo ni mawili, utalilia kwa choo ama utafurahia. Na watu wengi kitu yenye inakuja kuwafeel ni hiyo kulia. Unakuja pesa yako unapata venye ulikuwa una expect, mambo haiko hivyo. Venye pesa yenye ulikuwa umetuma, ulikuwa umetuma more than 3M ama more than, ukiambiwa umejengewa bungalow, nyumba, umefanya nini. Please, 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 watu wangu, pesa ni yako. Kama ni nyumba unataka, si ati utapata. Kama ni nyumba unataka, unaweza kuja Kenya na ukuje ujenge hiyo nyumba na mambo yako iendelee. Hakuna kitu tamu kama kuanzisha Kama ni nyumba, ukiona sawa imeanza kwa msingi, imepanda, wewe mwenyewe una struggle, mnaenda mnanunua hii unakuja, mnanunua hii unakuja, kuliko kutuma pesa ukiwa huko unatumiwa picha za nyumba za watu wengine. Sometimes unaenda unarekodiwa jamaa akiwa hapo na unaambiwa project inaendelea vibaya sana, baadaye unakuja Kenya unakuja kulia. So please, pesa ni yako, wewe ndio utaamua venye utafanya, but mi kwa upande wangu kitu yenye naweza kurequest, jua venye utamanage pesa yako ukiwa majuu. Okay, obvious mkiwa majuu tunajuanga mnakuanga na do. Ukisikia tu kutumia mtu gachesa mtumia che, lakini ukiamua kufanya project kubwa, heri mwenyewe wewe mwenyewe ukiwa hapa Kenya ndio uone matunda hiyo project unataka kufanya, sababu kuna watu wengi hapa nje wanalia sana. Ni vile watu wengine hawapatangi time ya kuja kwa kamera ama kuanza kuelezea story zenye wanapitia. So please, sitaki kuongea mengi, wacha tu nifike hapo, sababu endelea kutuma do kitakulamba.